Mkoani Iringa, jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu saba kwa tuhuma za kuhusika na tukio la ujambazi wa kutumia silaha za moto na kufanya uporaji wa zaidi ya shilingi milioni 80 mali ya wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu kwenye mgodi uliopo katika kijiji cha Nyakavangara, kata ya Malenga Makali, tarafa ya Isimani katika halmashauri ya mkoa huo.
Akizungumza na vyombo vya habari ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Iringa Bwana Julius Mjengi amesema katika siku za hivi karibuni watu wanaoshukiwa kuwa majambazi walivamia mgodi wa dhahabu wa Nyakavangara mkoani Iringa na kuwapora wachimbaji wadogo kiasi cha shilingi milioni 80 na dhahabu yenye uzito wa gramu 490 ambayo hata hivyo thamani yake bado haijajulikana.
Polisi tulianzisha msako mkali wa kuwatafuta wahusika na tunawashikilia jumla ya watu saba kuhusiana na tukio hilo na tunaendelea kuwahoji. Lakini katika watu saba, jana tarehe 10 majira ya saa 3 za usiku tulikuwa tunawafuatilia watu wawili ambao tulipata taarifa kwamba walikuwepo kwenye maeneo ya machimbo yale ya dhahabu.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Bwana Richard Kasesela anasema kwa sasa hali ya usalama katika eneo hilo sio nzuri, kauli ambayo inapata majibu toka kwa jeshi la polisi.
Sasa hivi kule hali ya usalama sio nzuri sana, hasa wanaotembea na fedha nyingi, na tumewaomba waache kutembea na fedha nyingi, tutafute utaratibu wa kulipa kama wanataka kulipana.
Na tunafanya doria hata maeneo ya jirani. Hili ni eneo la Isimani, lakini tunapeleka maeneo doria maeneo ya Nyang'oro na vijiji vinavyozunguka. Kwa hiyo tumejipanga kufanya doria katika maeneo yale na tutahakikisha kwamba hakuna uvunjifu wa amani mwingine unaotokea katika eneo hilo.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.